Yeah, I hope uko poa kabisa, upo good. Sisi wajibu wetu kutetea story zote ambazo zinazidi kutrend na kuhakikisha tunakujuza sana ili uendelee kuenjoy. Eh bwana, story kubwa ambayo imezidi kuwashangaza walio wengi ni kuhusiana na Harmonize, mwanamuziki huyu ambaye kwenye game la muziki hajaja kwa bahati mbaya kutokana na jinsi ambavyo ana ubunifu mkubwa sana kwenye kuimba. Lakini sasa kitu ambacho kimezidi kuwashangaza walio wengi, mashabiki wengi wa Harmonize pamoja na mashabiki wa wasanii wengine ni kuhusiana na Harmonize kuweza kurudiana na Kajala. Tunafahamu kwamba hapo nyuma Harmonize aliweza kuachana Kajala kutokana na mambo ya sintofahamu ya hapa na pale, hatimaye akaenda kudate na Posh Queen, lakini hatimaye tunaona penzi lake na Posh Queen alikuweza kudumu kwa hivyo ya wakaweza kuachana, lakini pia ndo hivyo ya Harmonize imekuwa ikisemekana kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye anapenda sana wanawake ambao wamejaliwa, yani wamejaliwa ni wana mizigo mikubwa, ndio kitu pekee ambacho Harmonize anapenda. So baada ya kuachana na Posh Queen ndo hivyo ameendelea kutrend na skendo mbalimbali, mara amedate na huyu, mara amedate na huyu, lakini hatimaye ya wawili hawa ambao waliweza kuachana kimapenzi, yeye Harmonize pamoja na Kajala, hatimaye wameweza kurudiana tena, kitu pekee ambacho kimeweza kuwashangaza wale wa mashabiki wengi kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukiamua na kuweza kufikia hatua hii ya kuweza kufanya hiki. Harmonize ni mwanamuziki, lakini kwa penzi lake kuweza kurudisha kwa Kajala, kuna kitu pekee ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kati ya wawili hawa. Ya kuna vitu mbalimbali kati ya Harmonize na Kajala. Ukiangalia Harmonize, maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba amependa nini kwa Kajala, licha kwamba alishakurate kipindi hicho cha nyuma na wakaja kuachana, lakini sasa hivi tena tunaona wameweza kurudiana. Yani kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa? Au Harmonize kafa kaoza sana kwa Kajala? Wanawake ni wengi sana nchini, lakini ndio hivyo amekuwa kidate na huyu na huyu na huyu, na wote ambao amekuwa kidate nao Harmonize ni wanawake ambao kidogo wamejaliwa, yani wameumbika, yani nini, wana mashape, yani ndio pigo zake Harmonize ambazo amekuwa akipenda sana kudate na wanawake kama hao, lakini hatimaye tena ameweza kurejea kwa Kajala. Penzi limerudi upya tena, limechanua upya. Lakini kitu kingine pia, licha kwamba Kajala aliwahi kuachana na Harmonize, lakini alifahamu kabisa kwamba ipo siku tu Harmonize ataweza kurudi kwenye penzi lao jipya. Atalukaluka, ataenda huko kote kwa kina Posh Queen, kwa kina nani kote huko atalukaluka, lakini atarudi nyumbani tu ya kwa nani, kwa Kajala. Kajala ukimwangalia ni mwanadada fulani hivi ambaye naye kiufupi ni kwamba yani amejaliwa nini, ameumbika nini, na yeye shape analo, uzuri anao yeah. So hiki ndio kitu pekee pia kinaweza kawa kimefanya ya Harmonize kuweza kurudi kwa Kajala ili penzi zao liendelee kuwa upya kama zamani, kama jinsi ambavyo kipindi cha nyuma hicho ambacho walikuwa kidete, lakini hatimaye wakaja kuachana kutokana na mambo ya sintofahamu ya hapa na pale ambayo yaliweza kupelekea Harmonize pamoja na Kajala kuweza kuachana. Lakini mpaka sasa hivi ya tunaona picha zake ameanza kuzirudisha kama kawaida nini, lakini pia amekuwa akionekana katika sehemu tofauti tofauti wakienjoy wa kila maisha. Hii inamaanisha kwamba ni jinsi gani kwamba Harmonize alikuwa amemiss sana mpenzi wake ya Kajala licha kwamba waliachana. Mpaka sasa hivi penzi lao linazidi kuchanua. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na uamuzi huu ambao Harmonize ameweza kuchukua kuweza kurudiana na mpenzi wake wa zamani Kajala? Wewe una maoni gani? Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, au unadhani Harmonize ni vitu gani ambavyo vimemfanya sana mpaka aweze kurudi kwa Kajala, licha kwamba Kajala naye alifahamu kwamba huyu atalukaluka tu, ataenda kote kule anakoenda, lakini lazima atarudi nyumbani kule ambako alitoka kwenye penzi lake la yeye pamoja na Kajala, na amerudi kweli. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa kuweza kurudiana? Unadhani, unaona nini? Unadhani tena wataachana au utakuwaje, au ndo penzi lao litadumu sasa hivi? Kwa sababu hata vikombe kwenye kabati huwa vinagombana, vinagongana. So hata katika mapenzi kugombana ni kitu cha kawaida sana, mnagombana, kesho mnaelewana, yes, na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa Harmonize pamoja na Kajala wamerejeana tayari tena, wamerudiana na penzi lao linaendelea kama kawaida. Tumia maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, nasi tutakachokifuata ipitia pia tutaweza kujibu, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, na sisi wajibu wetu lazima tukujuze yote yale ya burudani ambayo yanazidi kujiri na kuhakikisha tunakujuza ili uendelee kuenjoy.